Muda mrefu sasa sijaonana na wewe, lakini imempendeza Bwana nikuone leo, na kwa kuwa nimekuona na wewe ni mtu mwenye safari moja na mimi ya kwenda mbinguni, basi ninayo machache pia naweza kukueleza. Ukitegemea Shehe Omari aseme neno madhabahuni kwa Bwana, unaweza kuchelewa sana, lakini ukitegemea Mungu atasema neno kwenye madhabahu yake, utawahi kupata. Maanake hapa kuna wengine watachelewa kupata na wengine watawahi kupata. Inategemea umesubiria nani aseme na wewe. Ukitegemea Mungu aseme na wewe kupitia madhabahu yake, utawahi kupata. Ukitegemea Shehe Omari aongee na wewe kupitia madhabahu ya Mungu, utachelewa kidogo. Sio kwamba hutapata, ila utachelewa. Halo. Kuna wengine watawahi na kuna wengine watachelewa. Sasa wewe uwe kati ya wanaowahi. Nataka tuangalie kidogo uhusiano wetu na Mungu. Uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na ardhi ambayo tunaikanyaga. Uhusiano wetu na Mungu juu ya ardhi tuliyopo. Uhusiano wetu na Mungu juu ya ardhi tuliyopo. Uko kwenye ardhi, uko juu ya mgongo wa ardhi, na unategemea Mungu aseme na wewe katika ardhi uliyoikanyaga. Unategemea Mungu aonekane katika ardhi ambayo Mungu amekupa. Sasa Mungu alimuumba mwanadamu kutoka kwenye ardhi. Mwanadamu wa kwanza alitoka kwenye ardhi, wengine tukatokea kwa huyo, lakini ardhi ikawa ni chanzo cha kuleta mwili wa kibinadamu. Chanzo cha uhai na roho ulionayo ni Mungu. Chanzo cha mwili ulionao ni udongo, ni ardhi. Kuna uhusiano mkubwa. Maana yake kupitia hili dongo ulilonalo unaweza kumwabudu Mungu. Kupitia hili dongo ulilonalo unaweza kumkufuru Mungu. Unaweza kubarikiwa au kulaaniwa. Halo?
Hello.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Natamani mtu mmoja tu anielewe ili niendelee mbele. Kupitia ardhi unaweza kulaaniwa, kupitia ardhi unaweza kubarikiwa. Kupitia mwili ulionao unaweza kulaaniwa, na kupitia mwili ulionao unaweza kubarikiwa. Sasa inategemea. Hello. Kuna watu wanawaza wanasema, sasa hapa tunafanyaje? Yaani maana yake laana na baraka ninaziamua mwenyewe. Ndio. Nataka tujifunze kupitia watu fulani. Msingi wa maandiko yetu tutaangalia mwanadamu wa kwanza Adamu. Kama kuna mtu anaweza kunisomea andiko la Mwanzo sura ya 3 nitafurahi. Tuanzie tu moja pale ili tupate habari fulani.
Mwanzo sura ya 3 na mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo ulivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Subiri kidogo. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, tusile matunda ya miti yote ndani ya bustani. Ndivyo Mungu amesema hivyo.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Uovu ukaanzia hapa.
Hapo ndio tukaanza kuvurugwa. Halo. Uovu ulianzia hapo. Tulipoanza kuvurugana na Mungu ni hapo. Nyoka ameanza kufanya discussion na mwanadamu. Huyu mama ameanza kufanya majadiliano, wanaanza kujadili, wanajadili kuhusu kile ambacho Mungu amekisema kwenye maisha yao, wanajadili. Uovu ukaanza hapo. Kumbuka, hakuna kitu walikuwa wanapungukiwa, hakuna kitu walikuwa wanakosa, hakuna kitu kilichokuwa kinawawia kwa kutii agizo la Mungu. Hakuna kitu kilikuwa kinadaiwa, hakuna kodi walikuwa wanalipa, hakuna kabisa. Lakini mjadala, wanajadili kuhusu kile alichokisema Mungu. Je, alisema hivi, msile matunda yote? Huyu mama akasemaje?
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani ya Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Asante. Hapo ndipo mjadala ulipoanza. Uovu ulianzia hapo. Kitu kikubwa ambacho amekikosea mwanadamu huyu ni kuanza kujadili, kuanza kupembua, kuanza kudiscuss uhalali wa agizo la Mungu. Hapo ndio uovu ulipoanza. Uhalali au uharamu wa agizo la Mungu. Agizo la Mungu linabaki kuwa la Mungu, lina maana yake. Mungu anapokukataza jambo kuna sababu. Hata kama sababu yenyewe kibinadamu hutaiona kuwa ni ya maana, bado Mungu ameagiza. Hata kama agizo lenyewe litaonekana linakinzana na taratibu za kawaida za kuishi, bado ni Mungu ameagiza. Kosa kubwa ni kuanza kutafuta uhalali wa agizo. Sasa baada ya hapo, twende mstari wa 17.
Mstari wa 17 imeandikwa, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Asante. Kwa sababu umeisikiliza hiyo sauti, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kilicholaaniwa ni nini? Ni ardhi. Maandiko yanasema ardhi ndiyo iliyolaaniwa. Kwa hiyo utakula kwa uchungu mazao yake siku zote za maisha yako, hakuna pumziko. Kwa hiyo kumbe ardhi inaweza ikalaaniwa kwa ajili yako. Ikishalaaniwa, wewe unakula kwa uchungu mazao ya ardhi siku zote za maisha yako. Unataabikia kile unachopata kwenye ardhi, unakitaabikia unachotaka kukichuma kwenye ardhi. Ardhi ndio inayotuletea mbao, inayotuletea matunda, inayotuletea ugali, inayotuletea maembe, kila kitu. Binadamu anahitaji ardhi sana. Sasa ardhi ikilaaniwa kwa ajili yake, Utapata tabu sana, itakugharimu sana. Adamu, ardhi ndiyo iliyolaaniwa. Watu wengi wanafikiri Adamu alilaaniwa. Hakulaaniwa Adamu. Andiko hili linasema ardhi ndiyo iliyolaaniwa kwa sababu ya Adamu. Ardhi inaweza kulaaniwa na aliye juu ya ardhi asiwe amelaaniwa. Nisikilize kwa makini. Iko hivi, mtu huyu yuko kwenye ardhi, ardhi ndiyo imelaaniwa, lakini imelaaniwa kwa ajili yake. Inawezekana unapata tabu kwenye ardhi uliyoko kwa sababu wewe huna laana, umekombolewa, lakini ardhi ndiyo iliyolaaniwa kwa ajili yako. Halo? Ardhi inaweza kulaaniwa kwa ajili ya mtu. Sasa angalia mwingine huyu, Mwanzo hiyo hiyo, Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 hapo. Mstari hebu soma wa 11. Hebu soma anzia mstari wa 10 na wa 11.
Imeandikwa, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mungu anamwambia Kaini, nini umefanya? Ona sauti inanililia. Inanililia kutoka wapi? Kutoka kwenye ardhi. Ehe.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Asante. Kaini anaambiwa umelaaniwa wewe, sio ardhi. Ardhi iko salama. Umelaaniwa wewe. Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya nduguyo kwa mikono yako. Kaini na Adamu wana tofauti. Adamu ardhi ililaaniwa kwa ajili yake. Kaini yeye ndiyo alilaaniwa katika ardhi. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo hata maisha wataishi tofauti. Maisha yao yatakuwa tofauti. Kuna mmoja ardhi imelaaniwa kwa ajili yake ambaye ni Adamu. Kaini anaambiwa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya nduguyo. Hebu endelea kidogo.
Mstari wa 12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Wewe kwa sababu uliyelaaniwa ni wewe katika ardhi, umelaaniwa, utakuwa ni mtu usiye na, yaani ardhi haitakupatia kipato. Utakuwa ni mtu mtoro, utakuwa ni mtu wa mahangaiko, unaenda pale, unaenda pale, unaenda pale, kwa sababu umelaaniwa katika ardhi. Ardhi iko salama, imepokea damu ya nduguyo, lakini wewe ndio unalaana. Kila atakayekuona atatamani akuue kama alivyouawa ndugu yako. Manake ardhi imepokea damu ya ndugu yako kwa mikono yako, hivyo itatamani na yenyewe ikuchukue, itatamani na yenyewe ikule, itatamani ipokee na damu yako. Ikawaje?
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Akamwambia
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Sawa.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Kaini anamwambia Mungu, adhabu ni kubwa sana, nitakosa hifadhi katika ardhi, kila atakayeniona ataniua, yoyote Uhai wa mtu ukatoka, ardhi ikapokea ile damu. Ardhi hiyo hiyo inatafuta damu ya aliyemwaga damu. Kwa hiyo unakutana na mtu hana mpango wa kugombana na wewe, lakini inatengenezwa mazingira mgombane tu, damu yako imwagike. Unatengenezwa mpango wewe upigwe, uumie, ardhi ipokee damu yako, kwa sababu umelaaniwa wewe katika ardhi. Adamu hakuwa na hofu ya kuuawa na yeyote, kwa sababu iliyolaaniwa ni ardhi. Kaini ana hofu kwa sababu aliyelaaniwa ni yeye. Yeye Kaini amelaaniwa katika ardhi. Adamu ardhi imelaaniwa kwa ajili yake. Hawa ni watu tofauti. Kuna mmoja ana hofu ya kifo, mwingine anaishi maisha magumu. Sasa kuna vitu vya kujifunza. Halo. Adamu alipoambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, hakuwa na mjadala na Mungu tena. Haionekani kama kuna mjadala tena, hamna. Ukurasa umefungwa, iliyolaaniwa ni ardhi kwa ajili yako. Utakapotaka chochote kwenye ardhi utakipata kwa shida. Ulipewa vyote bure, ukavitumia vibaya. Kwa hiyo utakapotaka tena matunda yanayotoka katika ardhi utayapata kwa taabu. Utakapotaka mboga utaipata kwa shida. Utakapotaka chochote kwenye ardhi kitakugharimu, kwa sababu ardhi ndiyo imelaaniwa. Kaini anaambiwa ardhi ni safi, wewe umelaaniwa kwa sababu ardhi imepokea damu ya nduguyo iliyomwagwa na mikono yako. Utakuwa ni mtu usiye na kikao duniani. Kaini hapo anaanzisha mjadala, anasema adhabu ni kubwa, mheshimiwa, adhabu ni kubwa, kila atakayeniona ataniua. Nataka nikupeleke mahali tukubaliane, tufike mahali tuelewane hapo, kati ya aliyelaaniwa na ardhi iliyolaaniwa kuna tofauti. Tuangalie Kaini kwanza. Nataka kujifunza sana kwa Kaini. Watu wengi tunaposoma Biblia huwa tunajifunza zaidi kwa Habili, hatutaki kujifunza kwa Kaini. Kuna mafunzo makubwa sana kwa Kaini kuliko kwa Habili ndani ya Biblia. Yaani ukitaka kujifunza vitu vizuri, jifunza zaidi kwa Kaini aliyeendelea kusurvive kuliko kwa Habili. Kwa Habili kuna mafunzo madogo sana. Kisa chenyewe kinaanzia hapo Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza ndio kinapoanzia kisa kwamba Kaini alikuwa mkulima, Habili alikuwa mfugaji. Wakati wa kutoa sadaka, Kaini akapeleka mazao ya shambani, Habili akapeleka wanyama. Walipotoa, Mungu akaikubali sadaka ya Habili, akaikataa sadaka ya Kaini. Si ndivyo tunafahamu hicho kisa eh? Hiyo story tunaifahamu. Sasa baada ya hapo, Kaini akaghadhibika. Maandiko yananiambia kwamba, Biblia inaniambia alipoghadhibika, Mungu alimjia akapiga naye story, akamwambia Kaini, mbona moyo wako unasononeka? Mbona inakutaabisha hili? Mbona unapata tabu namna hii? Ukifanya vema hautapata kibali? Kibali kipo, fanya vema. Mungu anapiga story na Kaini, anamwambia usipobadilika, dhambi ipo inakuotea mlangoni, inapasa uishinde. Yaani wewe Kaini, shinda hili linalokuja, lishinde. Unao uwezo kabisa wa kulishinda. Maana yake ni kwamba Mungu anamwambia angalia, usije ukamuua ndugu yako.
Ndio tafsiri nyepesi. Sasa Mungu alishajua dhambi yenyewe inayokwenda kufanyika. Mungu anaijua kesho kabla ya leo. Amen. Sasa hebu jiulize, aliyetoa sadaka njema ni nani? Umeshasahau.
Abili.
Nani ametoa sadaka njema?
Abili.
Habili. Mungu anaongea na nani? Kwa nini asiongee na aliyetoa sadaka nzuri? Angemwambia Habili, usiende uwandani kwa sababu Kaini anataka kukuua. Yeye anaongea na muuaji, usiende kuua. Nini unajifunza hapa? Yaani huyu anataka kumuua huyu na huyu anataka kuuawa na huyu. Mungu anaongea na muuaji, usiende kuua. Anamwacha anaenda kuuawa badala ya kumwambia wewe mwenzio akikwambia twende uwandani usiende, maana utaenda kuuawa. Haongei naye. Mimi najifunza nini? Kaini pamoja na kutoa vibaya sadaka, alikuwa anaongea na Mungu muda wote. Sijui kama umenielewa vizuri. Anayeongea na Mungu mara nyingi huwa anapewa information kwa kila hatua. Habili ni mbingwa wa kutoa sadaka, hana muda na Mungu. Kwa hiyo kifo kinakwenda kumkabili bila kuongea na Mungu. Hakuna mahali popote katika Biblia Habili aliwahi kuongea na Mungu, hata kupeana tu salamu, hello, hi, hamna. Hello, sijui kama naeleweka vizuri.
Amen.
Likaini linakaa na Mungu anamwambia, bwana, wewe umetoa vibaya, ungefanya vizuri, fanya vizuri, mimi nitaikubali. Yaani mimi niko tayari kupokea sadaka nyingine, toa vizuri. Lakini usipotoa vizuri, naona kama kuna dhambi na kuotea. Tafadhali sana, ishinde hiyo dhambi. Una uwezo wa kuishinda, iko ndani ya uwezo wako. Anaondoka, anamwambia ndugu yake, twende uwandani. Mungu alitamani kuongea na Habili, lakini Habili hakuwa na muda na Mungu. Alikuwa na muda wa kuchunga mifugo yake na kumtolea Mungu ipasavyo. Kwa hiyo watu wengi tunajifunza zaidi kwa Habili, hatutaki kujifunza kwa Kaini. Wakati kwa Kaini kuna mafunzo mengi. Wamekwenda uwandani, amemuua, anarudi, Mungu anakutana naye. Anambia, Kaini, umefanya nini? Yuko wapi ndugu yako? Anamwambia, Mungu, hebu usinigasi. Kwani mimi ni mlinzi wake? Mimi sio mlinzi wake. Kwa hiyo kuniuliza habari za Habili, hapana, mimi sio mlinzi wake. Ndio unaona sasa ulichokifanya. Sasa kwa sababu umefanya hivyo, ardhi hii imelaaniwa. Umelaaniwa wewe katika ardhi. Wewe ndio umelaaniwa sasa katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya nduguyo. Anaongea na Mungu. Pamoja na kuua, anaongea na Mungu. Wewe unafikiri alikutana naye barabarani? Kuna mahali alipata faragha Kaini, japokuwa Biblia haisemi. Kuna mahali alipata faragha wakazungumza. Inawezekana alienda kumtambia Mungu, sasa yule unayejisifu naye kwamba anatoa vizuri ndio kafa sasa. Utake usitake utapokea sadaka yangu. Mungu anaambia, unaona sasa umeharibu. Nilikuonya mapema. Lakini unajiuliza kwa nini Kaini anaongea na Mungu? Habili halijawahi kuongea na Mungu. Ametoa vizuri ni kweli, lakini hakuwa na Mungu, hakuwa na muda na Mungu. Kwa hiyo msisitizo mzuri, ili uwe vizuri, fanya aliyoyafanya Kaini na ufanye aliyoyafanya Habili. Kwa maana hivi, Habili ni mtoaji mzuri, hana muda na Mungu. Kaini ana muda wa kuongea na Mungu, sio mtoaji mzuri. Halo? Sijui kama naeleweka vizuri. Wanapiga story, anamwambia yaani kila unapokwenda utakuwa una makao. Ambia Mungu, adhabu ni kubwa. Adhabu ni kubwa. Atakayeniona ataniua.
Mungu anasema kumbe ni kubwa eh? Basi tufanye hivi. Naondoa hiyo. Atakaye kuua wewe, atakaye jaribu kukugusa, atapigwa mara saba. Atakaye thubutu. Sasa jiulize, kumbe kinga ya kumfanya mtu asiuawe Mungu anayo. Kwa nini hajampa Habili? Kaini anapewa kinga, ukimgusa unakufa. Yaani wewe ndio unapigwa mara saba. Jiulize, kwa nini anapewa ofa muuaji? Anapewa ofa kwamba atakayekugusa yeye ndio anapigwa mara saba. Habili amekufa aliyakuwa Mungu anayo hiyo kinga ya kulinda watu wake, atakayemgusa apigwe mara saba. Nini hapo kilifanyika? Kaini alikuwa na muda wa kuongea na Mungu. Alikuwa anaweza kumwambia hiki hapana baba, nifanyie hiki. Hiki hapana baba, nifanyie hiki. Halo? Sijui kama nimeeleweka hapo. Naeleweka vizuri? Wamejadiliana, jamaa linalindwa linaenda. Anaenda sasa. Akatoka pale akaenda katika nchi ya Nodi. Akakaa kule, akajenga familia. Akajenga familia. Yeye amelaaniwa katika ardhi. Yeye ndiye aliyelaaniwa. Lakini anakinga pamoja na kulaaniwa, usimguse. Usimguse. Damu ya ndugu yake iko katika ardhi inalia. Inatoa sauti, inasema kwa nini nimedhulumiwa? Nimedhulumiwa mimi. Nimedhulumiwa mimi. Huyu aliyeniweka hapa kwenye ardhi na yeye aje. Mungu amemwekea kinga. Gusa uone, unapigwa mara saba. Halo.
Hello.
Muuaji analindwa, aliyetoa sadaka vizuri hana ulinzi. Hii maana yake ni nini? Hata kama una madudu madudu yako, ukiwa na muda na Mungu utalindwa tu hivyo hivyo. Na madudu madudu yako hayo hayo, na makorokoro yako hayo hayo, Mungu atakulinda. Na matakataka yako hayo hayo, Mungu ana uwezo wa kukulinda kwa sababu tu una muda naye. Huwa anapenda sana mtu ambaye ana muda naye, wanaweza kujadiliana, wanaweza kudiscuss. Sasa Mungu hawezi kuruhusu huyu anayepiga naye story afe, atapiga story na nani sasa? Mungu anataka story, piga story kabisa, mjadili. Mungu anapenda discussion. Yaani katika watu katika wanaopenda discussion, Mungu anapenda. Ndio maana anasema njoni tusemezane. Wakati mwingine hahitaji tu wewe ukapige kelele, muongee. Muongee kabisa. Unaleta hoja zako na yeye analeta za kwake. Mna discuss. Hili hapana, liwe hivi. Mungu anasema liwe hivi na wewe unasema sawa baba, umeamua iwe hivi. Lakini baba, mimi napenda iwe hivi. Anaona sawa mwanangu, lakini ukifanya hivi kuna hiki. Mungu anapenda discussion. Sasa Kaini afe, atadiscuss na nani? Halo? Wewe na hayo makorokoro yako, fanya unavyofanya. Pata muda, nenda na Baba, nimekuja. Nimekuja tuongee. Baba, ninataka hiki na hiki na hiki. Baba, unifanyie hiki na hiki na hiki. Kwa sababu haya yako ndani ya uwezo wako. Haya unayaweza, wewe ni Mungu wangu. Haya yako ndani ya himaya yako. Ulisema kwenye neno lako hivi, na uliwahi kumfanyia mwingine hiki kama vile ulivyomfanyia huyu hiki na hiki na hiki, na mimi nataka unifanyie hiki na hiki na hiki. Mnajadili. Halo. Sasa ukiondoka atajadiliana na nani? Uhai wako unatunzwa na wewe kujadiliana na Mungu. Pata muda ujadiliane naye kabisa. Anapenda mjadala. Sio kwamba hawapendi wanaotoa vizuri, anawapenda sana. Na ukitoa vizuri utabarikiwa. Lakini usalama wako huwezi kuuona au hatari yako huwezi kuiona ukitoa na kuondoka. Kilichomfanya Kaini alaaniwe ni kwa sababu aliona wivu akamwaga damu ya nduguye, lakini bado aliendelea kuwa hai.
Aliye hai ana uwezo wa kurekebisha. Yaani fanya unavyofanya, vuruga unavyovuruga, lakini kama ukibaki kuwa hai, una nafasi ya kurekebisha. Aliyekufa hawezi kurekebisha chochote. Kaini alikuwa na uwezo wa kurekebisha chochote, na ndio maana alipopewa adhabu hakuikubali, alikataa. Anaambia, hiyo hapana, wewe haiwezekani, umenilaani kwenye ardhi hapo, nimekubali kwa sababu nimekosea, sawa, lakini tena nikienda nipigwe pigwe, wewe hapana, hiyo hapana. Anambia, sasa si ulifanya mwenyewe? Ndio, lakini sio hivyo, adhabu ni kubwa, punguza. Akaambia basi nakuwekea alama. Sasa kumbe ka alama Mungu anako. Najiuliza, kwa nini siku ile akumwekea Habili kale ka alama ili asiguswe? Yeye anaongea na muuaji, bwana usiue. Kwa sababu gani? Hana mahali pa kukutana na Habili, hana. Kila akimtafuta Habili hayupo, yuko kule anahudumia ndama. Kila akimtafuta hivi, yuko anachunga na miluzi miluzi mingi, yuko bize. Ila tu anasema Mungu anachohitaji si nimtolee tu. Ikifika muda wa kutoa naenda kutoa vizuri. Lakini Mungu anasema wewe, kuna wakati unatakiwa kufa wewe. Utakufa. Sauti haifiki. Kila akipeleka sauti haifiki. Maana yake kuna mahali ya Mungu anataka akutane na Habili ili amueleze, inashindikana. Sifikiri kwamba Mungu alikurupuka tu kurupu akaenda kuongea na muuaji. Alianza kwanza na huyu, lakini anaona sauti haifiki. Akitaka jamaa afike mahali, yeye hana muda huo, akaamua aende kwa Kaini. Sasa bwana, yule jamaa alisikiliza. Sikia, shinda hiyo dhambi, shinda hiyo dhambi. Ukishinda utakuwa umefanya jambo zuri sana. Shinda. Jamaa halijashinda, likakosea, na limekosea likarudi, likaenda mahali likutane na Mungu. Mungu akamwambia, unaona sasa yuko wapi Habili ndugu yangu? Kwani mimi mlinzi wake? Wanapiga story, wanapiga story. Hello, hello. Tabu inamkuta, amelaaniwa yeye katika ardhi. Atakapoilima haitampa mazao yake. Aliambiwa utakapoilima haitakupa mazao yake. Yaani ukilima, wewe si mkulima, ukilima upati. Halo. Akaambia hutapata, ukilima upati. Hiyo ndio adhabu kubwa. Lakini hebu tusome mstari wa 16. Hebu soma kuanzia mstari wa 15, hiyo sura ya 4 mstari wa 15, tuendelee kidogo. Uone sasa alichokifanya Kaini.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
Atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Mungu ni mkali kweli kwenye hilo.
Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Yaani ukimuona tu usije ukampiga, kuna alama fulani tu. Ile damu ya Habili bado inalia, inashawishi wengine kumpiga. Lakini unapopanda hasira unamfuata Kaini, ukimuona kuna alama fulani inakufanya hasira zishuke. Atakayemuona asije akampiga, lakini ukilazimisha unapigwa wewe mara saba. Endelea mstari wa 16.
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Subiri kidogo. Akatoka mbele ya uso wa Bwana. Maanake kumbe kuna mahali kuna uso wa Bwana. Kaini huwa anaenda pale, anakwenda pale kwa uso wa Bwana. Kuna mahali wanadiskasi mbele ya uso wa Bwana. Akatoka pale akaelekea Nodi karibu na Edeni, akaenda kuweka makazi. Kuna mahali, halo, kuna mahali kwenye uso wa Bwana, mbele ya uso wa Bwana papo Mbele ya uso wa Bwana kwako ni wapi? Lakini lazima upate mbele ya uso wa Bwana, lazima pawepo katika maisha yako. Kuna mahali alikuwa anaenda kukutana na Bwana, akatoka hapo akaenda Nodi huko. Endelea.
Mstari wa 17. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe.
Endelea.
Henoko akamzaa Iradi.
Uzazi unaendelea.
Iradi akamzaa Mehuyaeli. Mehuyaeli akamzaa Metushaeli. Metushaeli akamzaa Lameki.
Akamzaa Lameki.
Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki akajitwalia wake wawili. Endelea, kuna kitu nataka tujifunze hapa.
Jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Zila.
Alioa wake wawili, Ada na Sila. Lameki. Lameki ni mtoto wa mbali tu kutoka Kaini. Uzazi umeendelea. Endelea mstari wa 19.
Mstari wa 20. Ada akamzaa Yabali. Huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama.
Subiri kidogo. Ada yeye mke wa Lameki alimzaa nani? Yabali. Huyo Yabali huyo katika familia hiyo ya Kaini, huyo ndiye baba yao wakao katika hema, wenyewe wanakaa katika mahema na kufanyaje?
Kufuga wanyama.
Hawalimi. Hawalimi, wanajua hatupati. Halo, wenyewe hawalimi. Kwanza wanakaa kwenye mahema, anajua nikijenga nyumba ya udongo, nikifyatua tofali, ardhi itakataa. Anajenga hema tu. Hema ni udongo. Kwa hiyo swala la udongo wao waliachana nalo, wanafanya shughuli nyingine, kwa sababu baba yao alilaaniwa katika ardhi, atakapoilima haitampa mazao yake. Wakaamua swala la ardhi marufuku, hatufanyi. Swala la kulima hatutalima, hatutalima sisi. Kazi yetu tutajenga mahema, tutafuga wanyama. Endelea kidogo.
Na jina la nduguye aliitwa Yubali.
Jina la ndugu yake aliitwa Yubali.
Huyu ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi.
Hawa ni wanamuziki, wakaachana na kulima. Wenyewe kazi yao ni kupiga filimbi na kinubi. Wakiitwa mahali wanaburudisha watu, wanaburudika, wanalipa fedha, maisha yao yanaenda. Wenyewe kazi yao ni filimbi na kinubi. Maana yake leo tungesema ni wanamuziki, tungesema leo ni wapiga vinanda, tungesema leo wanapiga gitaa.
Ndio.
Halo, hawa watu ni wa muziki, ni waimbaji. Halo, waliachana na hali. Endelea kidogo.
Sila naye akamzaa Tubali-Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tubali-Kaini alikuwa Naama.
Asante. Hawa hao Sila naye amezaa watoto wenyewe kazi yao ni kufua shaba na chuma, sio kuchimba, kufua. Ishapatikana. Yaani kuna mtu ameitoa chuma kwenye ardhi, ameitoa shaba kwenye ardhi, yeye analetewa sasa, ndio anaunda vitu, anafua, anatengeneza kisu, anatengeneza panga, anatengeneza jembe, anatengeneza hiki. Shughuli ya kilimo kwenye ardhi marufuku, wanajua hatupati. Huko ndiko walikojikita. Halo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Lameki akawaambiaje wake zake mstari wa 25?
Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Lakini Kaini akilipiwa kisasi mara 7. Hakika Lameki atalipiwa mara 77.
Asante. Anaambiaje? Sikizeni wanawake zake, mimi nimeua mtu mimi. Unavyoniona mimi Lameki mimi nimeua mtu kwa sababu amenitia jeraha. Tena alikuwa ni kijana, aliponichukua tu nikamuua.
Sasa kama Kaini alilipiwa kisasi mara saba, yaani atakayemgusa Kaini atapigwa mara saba, basi kwa mimi Lameki itakuwa mara 77. Uruhusi kunigusa, nina ulinzi. Halo, aliyenigusa amekipata, alinichukua. Yaani mtu kamchukua, unajua umemchukua, amemchukua, amemtia jeraha, yeye akamuua. Anasema sasa kama Kaini babu wa babu yangu aliambiwa atakayemgusa atapigwa mara saba, basi atakayenigusa mimi Lameki atalipiwa mara 77. Jeuri hiyo wanaipata wapi? Kwa sababu ana uwezo wa kwenda kujadili na Mungu, kwamba aliye hai ana uwezo wa kurekebisha. Sisemi mkosee ili mtengeneze na Mungu, lakini nasema pamoja na matatizo ulio nayo, pamoja na shida ulizo nazo, ukiwa na muda wa kujadili na Mungu, una uwezo wa kuendelea kuwa hai, una uwezo wa kulipiwa kisasi. Sasa msisitizo wangu uwe na vyote viwili. Mungu aikubali sadaka yako, yaani toa mpaka Mungu akubali, lakini usiache na aliyoyafanya Kaini mazuri, kwenda mbele za Mungu, mbele za uso wa Mungu. Yaani Kaini linaenda mbele za uso wa Mungu, linaongea naye, linatoka, linaenda kufanya shughuli zake. Maanake likijisikia tena muda fulani, linarudi pale mbele ya uso wa Mungu. Biblia inasema alitoka pale kwenye uso wa Mungu akaenda Nodi. Maanake kuna mahali ambapo Kaini ilikuwa ni senta ya kukutana na Mungu. Halo? Usibahatishe bahatishe kama desturi, isiwe tu kama ratiba, kwa sababu tumesema tuna ibada leo, ndio unasema leo niende. Lakini uwe na muda kabisa faragha na Mungu, utakuwa salama sana. Maisha hawa jamaa yaliendelea, waliendelea muziki, waliendelea kufanya kilimo, waliendelea kufanya na mengine na mengine na mengine. Walitengeneza mahema, walifua shaba, walifua chuma, walitengeneza visu, walitengeneza mapanga, walitengeneza vitu kadha wa kadha. Walichunga wanyama, walifuga ng'ombe, mbuzi, farasi. Walisema kwenye ardhi tusiende huko bana, hatutapata kitu. Tayari wana information. Hello? Wana information kutoka kwa Mungu, nini wafanye sasa? Inawezekana unang'ang'ana na kitu ambacho hakitakuzalia matunda. Inawezekana kwako au kwa wazee waliopita walishaharibu eneo hilo, Mungu akakasirika katika hilo eneo. Wewe ukilifanya ni kizazi kile kile, itakugharimu sana. Hao jamaa hawakutaka kujisumbua. Hakuna katika kizazi cha Kaini, hakuna aliyelima hata mmoja, hayupo. Wote hawakulima, walijua sisi sio wakulima tena, tulishafutwa. Manake Kaini aliwaambia watoto wake, jamani, mimi nimelaaniwa katika ardhi. Mungu amesema nikilima sitapata mazao, lakini mimi niko salama, sipigwi. Ukinigusa utapigwa mara saba. Lameki likajiongezea, kama Kaini mara saba, mimi nitakuwa 77. Halo, halo, sijui kama naeleweka hapo. Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo relationship yetu na Mungu inaanza kwenye kumtolea, lakini tuwe na muda naye. Mungu hajasema muda wa dakika ngapi, lakini kuwa na muda naye. Ifike mahali useme sasa ni muda wa Mungu, sio muda wa kupokea simu, sio muda wa kutuma SMS, sio muda wa kuangalia TV, sio muda wa kuzungumza na yeyote. Hapa sasa kwa dakika hizi 5 nataka niseme na Mungu. Uwe nazo hizo dakika hata chache, nakwambia utafanikiwa sana. Halo, nakwambia utafanikiwa sana kwa kweli.
Watu wote waliokuwa wakiongea na Mungu wamekuwa wakipiga sana hatua. Halo.
Hello.
Watu wote katika Biblia, angalia watu waliokuwa na muda na Mungu wamefanya mambo makubwa, wameitikisa dunia. Walikuwa wanaweza kuilazimisha nyeupe kuwa nyeusi, nyekundu kuwa ya bluu. Analazimisha kisichowezekana kiwezekane. Watu ambao walikuwa na muda wa Mungu walikuwa na uwezo wa kufanya kitu ambacho kwa kawaida kisingewezekana. Amina, amina.
Amen.
Hata Musa alipotaka kuongea na Mungu mambo serious, alijitenga na watu. Akaenda anawaambia, jamani, ngoja niende kule mlimani nikaongea na Mungu. Anakwenda kule anaongea na Mungu. Hana haraka. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka siku 40. Kama sio neema ya Mungu, hata mimi nachoka. Hata mimi ningechoka. Si walaumu wana wa Israeli sana, nafikiri hata na mimi ningechoka. 40. Wakati aliwaambia naenda tu narudi, walitegemea labda anaenda asubuhi atarudi jioni. Kama atachelewa sana atarudi usiku au kesho asubuhi. Siku 40 haikuwa mkataba wao. Lakini akiwa kule, Biblia ukisoma maandiko haisemi Musa alifunga, haisemi alienda kufunga. Yeye alienda, na alienda kana kwamba anaenda atarudi, lakini hakurudi siku 40. Kama angewaambia wana wa Israeli naenda kukaa siku 40, wangemsubiri, wasingekata tamaa. Walikata tamaa kwa sababu waliamini anaenda atarudi leo leo. Anaenda akaambiwa atapewa information za kule tunakokwenda na njia tunayopita, atapewa direction ya wapi tupite, kipi tufanye, kipi tusifanye, wapi tupite, wapi tukatize, wapi tusubiri kidogo. Atapewa direction ya mahali pa kupita. Lakini Musa kitendo cha kukaa mpaka siku 10, 12, 15, 20, wakasema Musa ameshakufa. Lakini Musa yeye hana haraka, kwa sababu yuko anaongea na Mungu. Ifike mahali, ukifika viwango hivyo, chochote Mungu hawezi kukuficha. Hawezi kukuficha jambo. Yaani kila analolifanya atalifanya akiwa na wewe. Kila anapotembea atatembea akiwa na wewe. Watu wote waliokuwa na muda wa kuongea na Mungu walikuwa wanapata taarifa ya lolote linaloendelea mbinguni. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Ndio maana Biblia inawazungumzia zaidi waliokuwa wanaongea na Mungu kuliko wale waliokuwa wanajitoa kwa ajili ya Mungu. Naeleweka vizuri? Imewazungumzia sana waliokuwa na muda wa kuongea na Mungu. Biblia inamuongelea zaidi Eliya kuliko inavyomuongelea yule mwanamke wa Sarepta. Biblia inamuongelea zaidi Petro kuliko inavyomuongelea Kornelio. Wale wanaongelewa kwa uchache sana, maisha yao hayaendelei zaidi. Lakini walioongea na Mungu sana waliendelea kuzungumzwa na kuzungumzwa, waliendelea kutajwa na kutajwa na kutajwa, kwa sababu wana nafasi. Lakini waliofanya vyote viwili waling'aa zaidi. Kwa hiyo ufanye hili moja, usiache lile la pili. Fanya kwa bidii hili moja, usiache lile la pili. Amina. Amen, amen. Adamu alikuwa hana namna. Yeye aliambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kaini alikuwa na option nyingine.
Halo.
Hello.
Kaini alikuwa na plani B kwamba nimeambiwa nikilima kwenye ardhi sisi nitapata mazao. Hakuambiwa akifuga hatapata wanyama, hawatazaa. Kwa hiyo alifanya kitu kingine. Adamu alishindwa kufanya chochote sababu ardhi ndio iliyolaaniwa. Atapata huko kwa uchungu. Kaini ameambiwa hupati ukilima kwa sababu wewe ndio uliyelaaniwa. Wewe umelaaniwa katika ardhi. Ardhi gani? Iliyofungua kinywa chake ipokee ile damu ya nduguyo kwa mikono yako. Wazazi wetu walifanya maovu, lakini tunaweza kudiskasi na Mungu. Walifanya mabaya ambayo hatuyajui, lakini tunaweza kuyajua tukiwa na muda na Mungu. Mungu atakwambia tu baba yako aliua, baba yako alidhulumu, baba yako alidhulumiwa, ilikuwa hivi. Mungu atakuletea. Mungu ni Mungu wa uwazi, anajua kwa sababu yeye alikuwepo hiyo zamani. Hiyo unayoiita zamani, hiyo unayoita zama na zama, yeye alikuwepo. Kwa hiyo ana uwezo wa kukuletea picha ya kilichotokea zamani leo. Si familia nyingi, sio familia nyingi zilizoweka historia ya vizazi na vizazi vya kwao. Ni familia chache sana. Lakini unaweza kuyapata yaliyofanyika zamani ukiwa na faragha na Mungu. Una uwezo wa kukataa hiki ukiwa na faragha na Mungu. Naamini hata Kaini pengine angeweza kukataa kile kwamba Mungu, sawa, nimeua, nakuja kwako na tubu, naomba ardhi mimi nisilaaniwe katika ardhi tena. Angeweza kuifuta kwa sababu alikuwa na muda wa kudiskasi na Mungu. Ukidiskasi na Mungu una uwezo wa kufuta na kuandika chochote unachokitaka. Amen. Mimi unayeniona mimi Omari, mikataba niliyoingia na kuzimu isingeweza kuvunjwa kirahisi, isingeweza kuondoka kiwepesi. Lakini kilichofanya leo hii nasimama niko imara ni kwa sababu nimepata muda mrefu wa kuongea na Mungu.
Amen. Amen.
Yoyote nitakayofanya, hata madudu nitakayofanya, lakini ninakuwa na muda na Mungu. Baba, kweli nilikosea hapa, nikakosea hapa, lakini wewe ni Mungu wa rehema. Sikwambii ukosee kusudi, lakini ikitokea umekosea, kitu pekee kinachoweza kukulinda na kukufanya uwe salama ni kuwa na faragha na Mungu. Vitu vingi tunavyovikosea alafu tukaendelea kupigwa, kwa sababu Mungu alimwambia Kaini, sikia wewe, kwa sababu umelaaniwa utakuwa huna makao duniani, kila utakapokwenda unapigwa. Ambia hiyo ni kubwa, hiyo adhabu ni kubwa. Sijakataa adhabu, lakini kubwa, naomba itoke. Mungu anambia sawa, nimeondoa na kuwekea alama, atakayekugusa apigwe yeye mara saba. Halo.
Hello.
Maana yake kama leo kwenye mahakama za kidunia ungemchukua Kaini kwamba wewe umeua, tunakupeleka jela, unafungwa maisha, hiyo serikali iliyompeleka ingepigwa. Halo.
Hello.
Huyo hakimu aliyemhukumu angepigwa, hiyo sheria ingepigwa, kwa sababu yeye ameshatengeneza na Mungu. Mungu akishakusamehe hakuna anayeweza kukuadhibu. Mungu akishasema hapana, hakuna anayeweza kusema ndio. Akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Mtu pekee mwenye uwezo wa kusema hapana ni wewe kudiskasi naye. Jadili, patana. Ndio maana anasema njoni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyeupe kama bendera, zitakuwa nyeupe sana. Yaani dhambi haijalishi ni ipi, itafutwa.
Halo. Halo. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Nataka nimalizie hapo. Nataka nimalizie hapo kwamba mimi nina ushuhuda, nina ushahidi wa haya niliyoyafanya yalikuwa hayasameheki kibinadamu. Katika maisha yangu niliyowahi kuyafanya hayawezi kusameheka. Kuna watu leo hii hawawezi kunisamehe mpaka leo. Kuna watu kabisa. Sasa nani? Shehe Omar? Hapana, Mungu amlaani. Hawezi kunisamehe. Anajua kabisa huyu aliwahi kunifanyia hivi mwaka fulani. Wanajua wapo watu wana maumivu. Tanga mjini mko ukitaja Shehe Omar. Sasa nani? Shehe Omar. Unasema kuhusu nani? Shehe Omar. Ah, huyu hawezi kusamehewa. Kwenye mioyo ya watu na akili za watu wameniwekea wigo wa kutokusamehewa. Lakini kitu pekee kinachoweza kunilinda ni discussion yangu na Mungu. Mimi nalia hapo. Mungu anasema dhambi zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yaani kana kwamba hujawahi kutenda dhambi, kana kwamba ndio umezaliwa leo. Hicho ndio pekee kinachonilinda mpaka leo. Nimewahi kufanya mabaya mengi, nimewahi kutenda mengi, nisingeweza kuuza chochote kikanunuliwa, nisingeweza kupata fedha kwa njia yoyote, sababu njia zote nilishaharibu. Kuchukua msukule, kupiga watu, sababisha ajali, kunyonga. Sio kunyonga mimi nikamfunga kamba, anapigwa jini, anaenda kujinyonga mwenyewe. Kwa mahakama za kidunia nakuwa sina hatia, anasema amejinyonga. Polisi bado inachunguza sababu ya kujinyonga. Wanakamatwa watu, wanawekwa ndani, wanahojiwa hojiwa, wanateswa, wengine wanateswa. Huyu alikuwa na mahusiano naye, hebu eleza vizuri. Polisi wanakupata, wanakupa kibano, unafikiri wanakuuliza tu hivi kiafsafsa, wanakuminya, unafinywa vizuri, ueleze. Baadaye wanasema hamna ushahidi wowote hapo. Wanaenda mwingine tafuta na mwingine, watu wanahangaika. Inafika mahali wanasema haijajulikana mpaka leo sababu za yeye kujinyonga. Halo.
Halo.
Lakini alipigwa tu chini, alitupiwa pepo, mtu akachukua kamba akajitundika, biashara imeisha. Sasa wewe unafikiri wakati hii nafsi inatapatapa kutoka, si ni laana kubwa hiyo?
Ndio.
Mtu anakata roho, maumivu makali, yaani lile pepo anakuwa nalo mpaka anaandaa kamba, ni pepo anatundika, ni pepo. Akishajitundika ti, pepo linaondoka, akili yake inarudi. Wewe anatamani hata sekunde mbili tuzirudishwe nyuma. Yuko juu ya kamba, anatamani mtu atokee. Ndio maana ukipata mtu anajinyonga, ukakata ile kamba, hapo ame samani bwana, nimekuharibia utaratibu wako, chukua kamba, endelea. Hapana. Ndio wewe. Halo.
Halo.
Wakati anaandaa ile kamba anaona yuko serious kabisa, akajinyonga. Sio yeye. Anapokuwa amejitundika maumivu yale makali, ndio hapo anaona ningepata angalau dakika mbili, zirudishwe nyuma tu, dakika mbili nyuma, ningekuwa bado nimeshikilia kamba yangu. Hakuna rewind hapo tena. Halo, halo.
Halo. Halo.
Sasa hebu fikiria hapo unaponaje? Kitu pekee kinachonifanya nipone ni kwenda kwa Mungu. Baba, kweli nilikosea hii na nilistahili adhabu hii na hii na hii na hii, lakini sasa nimekuja kwako, nimetubu, na wewe ulisema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe, zikiwa nyekundu kama bendera ni kama hizi. Halo, halo, naeleweka vizuri?
Halo. Halo. Ndio.
Pekee kinachoweza kukufanya wewe uwe salama ni kuwa karibu na Mungu. Toa unavyotoa, bariki wengine unavyobariki, waburudishe wengine unavyowaburudisha, wafadhili wengine unavyowafadhili. Lakini kama huna muda na Mungu, wewe mwenyewe binafsi, sio ya kundi, sizungumzii ile tukutane jamani Jumapili, tukutane sijui Ijumaa kwenye mkesha, sizungumzii hiyo, hiyo ni njema. Lakini je, wewe mwenyewe ulishawahi kupata muda peke yako? Tukikutana wote tunakuwa na prayer point, si ndio? Lakini wewe ukiwa mwenyewe unakwenda wewe na Mungu mnapiga story, ulishawahi kupata hiyo nafasi? Ndipo pale Mungu anaposema na wewe. Mkiwa kundi, mara nyingi Mungu anasema kwa kundi. Mkiwa kundi, mara nyingi Mungu anasema kwa kundi. Mara chache sana anasema na mtu mmoja mmoja ndani ya kundi, mara chache sana. Lakini ili Mungu aseme na wewe moja kwa moja, ni vizuri baada ya kumaliza mkesha, baada ya kumaliza maombi ya wote, baada ya kumaliza ibada ya wote, pata muda wa dakika chache, wewe na Mungu peke yenu, unakaa hapo, ndio panaitwa mbele ya uso wa Mungu. Hapo ndipo Kaini alipogundua siri, mbele ya uso wa Bwana. Alikaa hapo akajadili, akamwambia sikubali. Yaani Mungu anampa mtu adhabu, anasema hapana, sitaki. Aliyekataa ni mimi, sitaki. Adhabu hiyo ni kubwa, hiyo ni kubwa, sitaki. Kumbuka aliyekosea ni yeye, alafu anachagua adhabu. Yaani anaikataa hii, hapana. Yaani kila anayeniona anipige. Mungu akaona kweli kuna pointi za maana. Kila mtu atanipiga. Yaani hata mtu usiyemkosea atajisikia mikono inawasha anitie makofi. Ataona anawashwa tu amwage damu. Hiyo haiwezekani. Nahitaji kurudi hapa kupiga stori na wewe. Mungu akaona ni kweli. Sasa akiondoka utapiga stori na nani? Hakuna kupiga naye stori hapa, ni kumwacha huyu awe salama ili nipate mtu wa kuzungumza naye. Amina. Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Naamini leo umebarikiwa kwa sehemu hii. Amina.
Amen.
Nilitaka tuone uhusiano wetu na Mungu, na nimekupa hiyo changamoto, upate faragha na Mungu, uzungumze na Mungu, useme naye, peleka haja zako, peleka shida zako, malalamiko yako, kila kitu unachokiona hakiko sawa kipeleke. Yeye Mungu ndio mpokea yote. Siri yako, hakuna siri wewe mbele za Mungu. Kwa Mungu hamna siri. Eleza kile unachojisikia kueleza, na Mungu naye atakwambia hiki unachokitaka kina madhara haya, hiki unachokitaka kinaishia hapa, ni bora ukachukua hiki. Ukasema sawa Baba, lakini unaweza kuondoa haya ili niwe salama. Mnajadili, jadilini na Mungu. Amina.
Amen.
Naamini utaanza kujadili na Mungu leo. Kuna watu hawana maombi nje ya maombi ya jumla, yale maombi ya familia, yale maombi ya kanisa, yale maombi ya kukutana pamoja, nje hapo hawana. Ni hatari sana. Unaweza ukaangamizwa. Mungu anatamani akupe taarifa, bwana we unauawa, kuna mtu anakuita, lakini huna muda na yeye. Twende mbele za uso wa Mungu. Amina.
Amen.
Mimi nimemaliza hapo. Nimemaliza. Amina.
Amen.
Nimemaliza. Somo langu leo halina maswali. Ni sawa eh?
Ndio.
Somo langu leo halina maswali. Umezoea Shehe Omari akihubiri lazima arudishe maswali. Leo sina maswali, nimemaliza. Amina. Bwana Yesu awabariki.